Lakini katika ndoto nyingine ambayo nishai kuota pia ni ndoto ambayo kwamba niliota mwaka 2016, sio mbali kutoka leo. Niliota kitu cha ajabu kabisa. Niliota mzungu ambaye ni mtu mzima kapita katika daraja la ujana, amevaa miwani, alafu kavaa na suti za rangi kama tuseme kama kijivu inataka kwenda kwenye weusi, akawa ameshika kitu ambayo kinafanana na barcode au RFID technology. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa na suspect kama ni kitu ambacho kiko related na namba 666. Akaniambia hapa tayari tushawakamata watu wengi, washaingia katika mtego wetu, hakuna mtu atakayetoka isipokuwa wachache katika huu mtego. Watu wachache sana watakaoelewa ukweli kuhusu hili jambo. Lakini watu wengi washaingia katika huu mtego wetu. Ananionyesha hivi RFID technology, kifaa kimeshikwa hivi ambacho kina barcode. Ile ndoto mimi ikanisumbua kwa sababu kwa mujibu wa nani wa hadithi za Mtume, huyu hawezi kuwa dajjali. Maana mimi nilikuwa nafikiria kama huyu atakuwa dajjali nini huyu? Lakini hawezi kuwa dajjali kwa sababu description ambayo ametoa Mtume kuhusu dajjali, akasema dajjali atakuwa kijana, atakuwa well built, atakuwa ni mtu kama bouncer hivi, ana 6 chambers na vitu kama hivi, yani tuseme mtu ambaye kwamba mkakamavu. Lakini niliyemuota ni mtu ambaye kashapita katika daraja ya ujana, yuko kwenye utu uzima, alafu sio bouncer. Sasa mwaka huu ndo nikaja kupata tawili ya ile ndoto kwamba yule mtu nilikuwa nimemuota alikuwa ni Bill Gates. Bill Gates huyu ambaye tunamuona sasa huyu. Baada ya ugonjwa wa corona, kwamba na hiyo nani vaccine yao walikuwa wanataka kuileta kama chanjo ya kuidunga, kuwadunga watu kwa microchip, kuwaingizia microchip. Ndio kile kitu ambacho walikuwa wamenionyesha Mwenyezi Mungu katika ile ndoto ambayo nimeiota mwaka 2016.